Naam, kumbuka tu hii ni Bondita ndani ya Kiswahili TV. Na kumbuka tu Bondita ni tamthilia ambayo inatokea nchini India na hususa inahusiana na masuala ya watoto wadogo kuolewa, masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, ikiwa inamuonyesha binti mdogo Bondita akiwa analazimishwa kuingia katika ndoa angali ubinti mdogo. Ndani ya Bondita basi leo tunamuona jamaa anajulikana kama Wakili Msomi. Jamaa ambaye unamuona kwenye picha ni kijana ambaye anatokea katika familia ya kitajiri, na kuna binti Bondita ambaye anatokea katika familia ya chini, familia ya kimaskini, lakini baba yake na Wakili Msomi anamlazimisha kijana wake Wakili Msomi kuhakikisha anamuoa binti ambaye anajulikana kama Bondita. Angali binti anakuwa yupo na umri mdogo, ni binti mdogo, mtoto ambaye hastahili kuingia katika masuala ya ndoa. Na ikiwa baba mkwe basi anataka sio kuingia katika ndoa tu, lakini anataka pia Wakili Msomi amtumie Bondita kumzalia wajukuu. Lakini kijana Wakili Msomi anaenda kinyume na baba yake na kumwambia kuwa Bondita bado ni binti mdogo, hastahili kabisa kubeba hayo majukumu, na mimi kukupinga katika hilo swala siwezi nikaacha kwa sababu hii ni sawa na unyanyasaji wa kijinsia. Lakini Bondita kulingana na akili yake ya kitoto yameridhika na anapenda yote yanayotokea. Kumbuka tu hayo ndio yaliyojiri katika siku ya leo katika tamthilia yako unayoipenda kama Bondita. Hii ni Kiswahili TV, kama bado hujasubscribe, hii ndio time yako ya kusubscribe ili miendelezo matukio mbalimbali yatakayotokea katika Bondita unakuwa unadondoka nayo. Karibu sana Kiswahili TV.